So far.
Hamna.
Kweli?
But he's doing so good, especially on stage.
Mhm.
Anakupatia kionjo tofauti na kile umezoea kusikiza kwenye redio ama kuona kwenye video zake, which is something that makes him outstanding as an artist.
Yeah, man.
Unapokuwa wewe ni msanii, sio unapoitwa kwenye show unakwenda kushika mic na kuimba kile kile vile vile ambavyo wamesikia. Unawapatia kionjo tofauti. Karibu sana Pozze.
Asante, asante.
Alright, tutakuwa tunapiga story na kuichambua album.
Yeah.
Ila pia tuko na host wetu wa Mseto 411.
Ehe.
Wanamuita Mchambuzi.
Ni Wisdom.
Karibu.
Na leo tuko hapa, tuko na Willy Paul, tuko na 411, tuko tunaongea about vitu ambazo zimekuwa zinaendelea kwa industry around East Africa hii wiki. Tutakuwa tunaongea kuhusu Vera Sidika. Kuna story hapa kuhusu Vera Sidika na Annelisa Muigai.
Ah, okay.
Yeah, kuna story pia kuhusu Mike Sonko na Andrew Kibe.
Aha.
Najua unamfahamu Andrew Kibe.
Aha. Aha. Aha.
Kuna story kuhusu Wema Sepetu.
Hey.
Tutaongea pia kuhusu Kimani Mbugua, najua unamfahamu Kimani Mbugua mzazi.
Yes, tumekuwa naye hapa.
Yeah. So tutakuwa tunawazungumzia vitu nyingi na pia tutakuwa tunamhoji Willy Paul, tutakuwa tunamweka kwenye kiti moto, the hot seat.
Aha. Kuna ni moto kweli? Unafanya aweweseke.
Mi niko sawa, mi niko sawa.
Tutakuwa tunachambua album ambayo inaitwa Beyond Gifted, na tukizungumza kuhusiana na hii album, kama utakuwa hujapata kuiona, ni album tayari ambayo imevutia hisia za watu wengi sana. Na pia imezua gumzo ukizingatia kwamba imeweka magwiji wakuu, magwiji ambao wengine labda walikuwa tarajii kwamba wanaweza kukaa kwenye album na msanii huyu na msanii wetu wa Kenya, baada ameweza kufanya na wasanii ambao ni wa nje.
Mhm.
Ikawa gumzo mbona hakuna msanii wa Kenya, na akaweza kuelezea. So leo tutachambua zaidi baadhi ya nyimbo ambazo zimekaa kwenye album hiyo na kuifanya iweze kuwa outstanding album.
Yeah. Mm.
Sasa hivi ndio nafikiri album ambayo inafanya vizuri. Kadot?
Of course. Ni Willy Paul, so.
Kadot, nikuulize vitu vitatu ambavyo vinakufurahisha kumhusu Pozze.
Tena. Pozze ni open in terms of yani huwa he will show you what it is. Si wale watu ambao labda unapata wanakuchongea chini alafu juu wanakuonyesha kitu kingine. He is just the real him, just the way he is.
Aha.
That's kama ameboeka tu atakwambia lazima nimeboeka. Na kama kuna mtu amemboa au mtu ameniboa, ameniboa. He doesn't sugarcoat it.
Okay. Kingine?
I think he's genuine. Not I think he's genuine. Akitaka ametaka, akipenda amependa, kana ni usaidizi kama ni yani he's genuine. Sidhani kama ni mtu ambaye huwa anadanganya.
Genuine.
Then ya tatu, he's a great entertainer.
Ya tatu kwenye muziki sasa.
He's a whole package.
Entertainment.
Willy Paul can sing, can dance, na anaweza bado changamsha crowd.
Recently kitu gani ambacho labda ambacho kilikugusa ama kufurahisha ama kushangaza kuhusu Willy Paul? Anazungumza, I think ni msanii ambaye anazungumza zaidi. Hebu niambie headline moja ambayo ushaikutana nayo
Hebu nione. Do I really remember any?
kabla hajakuja kuongea. Unajua kwanza tunamtengenezea njia.
Hebu nione.
Headline ambayo ni recent ambayo umepatana nayo. Mbona unahamasika?
Najaribu kupiga kukumbuka.
Unajua nimetoka kumwambia tu kuhusu headline ambayo imenichekesha sana yake.
Okay.
Wacha Wisdom achukue hiyo,
Kuna kijana mmoja mi namjua, namjua tu.
Haya.
Yaani ni kijana ambaye tu hutamkosa kwenye hafla. Utamuonaona kwenye mashoni ni nini. Na kuna wakati nishaipatana na huyu kijana akiwa na Willy Paul.
Aha. Aha.
Yeah?
Aha.
Lakini Willy Paul aliniambia tu ni kijana wa mtaani. Kawaida Willy Paul, simjui hata jina mimi lakini namjua.
Nani huyo kijana?
Kawaida Willy Paul utampata na maboys, unajua? Yeye hang out na maboys. Maboys wa mtaa, yani utampata tu. Yeye anaanga issue. So yeye ni mmoja wao vijana wenye wanapenda tu kufuata Willy Paul. Kama ana show Nakuru utamuona tu ametokea mahali. Hata kama alipanda shuttle asubuhi.
So headline yenyewe ni gani imekushangaza?
Willy Paul ametangaza, amesema naomba muangalie ujamaa vizuri. Huyu sio ndugu yangu. Anatembea, anadanganya watu yeye ni ndugu yangu. Na wahadharisha, huyu sio ndugu yangu.
Haya, over to you. Jose, karibu.
Now to him now.
Nani ambaye anatambaa na jina la undugu?
Hapana, hata si kitu ya maana. Nilitaka no, ni venye nilikuwa nasikia cases na nilikuwa nimechoka na hizo cases. So ikabidi niweke wazi. So nikaimalizia tu hapo, si kitu ya maana.
Okay.
Yeah.
So how have you been?
I've been good. The Lord has been good. Mungu anaponya, anasaidia na anaweka.
Amen.
Aha. Okay, amekufanyia mema mengi sana naona.
Ametenda mema, amekuwa akitenda from way back.
Aha.
Yeah.
Amen.
Na ni kitu kizuri kwamba hata wengi wanakufahamu kuwa close sana na Mwenyezi Mungu.
Yes.
True.
Nilikutana na comment moja hapa jamaa alikuwa ameuliza kwenye Facebook I think. Pozze ni mtu ambaye amemtambua kama msanii alikuwa anafanya vizuri sana kwenye gospel, na haujaisema what really made you to move to this other side.
Secular.
Okay. Ni vitu mob, eh? Unajua sometimes ukiwa una feel hapa penye niko nisipotoka hapa nitauliwa hapa. Sometimes ukiwa kwa hiyo position inabidi ujiondoe sehemu kama hiyo. So there's just a lot of things zenye zilikuwa zinafanyika wakati nilikuwa nafanya gospel huko. Kuna a lot of things, yani I don't want to point fingers, but wenyewe wanajua na wale watu nilikuanga nao wanajua, they know what they did to me. Ni venye sijai kuwa na hiyo nguvu ya kuiongelea, but then I had to survive pia, so I had to do whatever I did and mi nikifanya kitu sina regrets na si regret kukua penye niko leo, unaona? Yeah, cause ningekuwa siku make your move, it's either mngesikianga huyu jamaa alijimada, alifanya nini ama alichizi, cause that place was sijui niseme hiyo environment ilikuwa toxic for me.
Kwani ilikuwa ni kwamba upo chini ya uongozi fulani, ulikuwa kwenye ni nini ambayo inaweza kufanya ukisema kwamba ungejiua, ni nini kilikuwa kinakughasi?
Hata sio hivyo, yani ushaiona kweli, yani umeng'ang'ana, let's say umeng'ang'ana, umetoka ghetto ama maybe bado hujatoka, ndio unatoka, yani unajua unatoka, and then wase wale watu unategemea unawaangalia hivi, "Ah, huyu ndio unisaidia hivi, huyu ndio unisaidia hivi." Those are the same people wenye wanang'ang'ana urudi hapo penye God anakutoa ama amekutoa, unaona? So kulikuwa na vitu kama hizo kibao hadi ikafika point kuna hadi uchochezi fulani ikafanyika, nikapewa inaitwaje, kublacklistiwa kwa redio, nikablacklistiwa kwa TV.
Kwa show za gospel.
Yes, na ni kwa sababu unajua mi ni venye tu amesema mi I'm an open book na mi uko very genuine na kitu nasema.
Aha.
If I don't like something nitakwambia tu. Mi sita kubeg ni kubeg nikwambie nifanyie hivi na hivi. So walikuwa wanaona huyu kijana ni kichwa ngumu, wananiambia au wanataka nifanye vitu hivi, na mi nikiangalia naona ni wrong, siwezi fanya hivyo, so inabidi niondokee, mi nijisimamie tu. Wananiambia, "Ah, usifanye hii mziki hivi." Alafu ukiangalia hiyo time na miaka yangu back then ndio nilikuwa na grow, unacheki? So unapata song kama ile ya gospel, ile ya Vigelegele, wakadai, "Ah, hii ni secular," na wanasahau hiyo time mi ni kijana mdogo mwenye amejitolea kuduia God kazi, unaona? So walikuwa wanani crush, walikuwa wananiumiza moyo, wananiluzisha hope because mi nafanya kiujana, but then nafanyia Mungu, you understand? But then how mi nitaanzaje kuimba kwaya tuseme, cause idea yao ilikuwa huyu anafaa imbe kwaya, anafaa afanye hivi. Hauwezi ingia kwa life ya mtu uanze kumdictatia venye ataabudu Mungu wake, unaona?
Oh.
We are all different and we all have our different ways of talking to God, you understand?
True.
Na haimaanishi lazima niko natembea kwa hii barabara nimeinua Biblia juu nikipiga ndimi ndio watu waseme, "Ah, Willy Paul ameokoka." No, most of wase hufanya hivyo wanakwanga hypocrites, and I'm not pointing fingers, sisemi ni huyu ama ni huyu. So Willy Paul anakwanga msee tu mwenye utasema, "Ah, huyu ni kichwa ngumu," but si kichwa ngumu, ni venye anajua what is right na anajua what is wrong, unaona?
Okay.
So mi kwa nimejiambia hiyo mambo ya ku paint picture fulani ati mi ni saint alafu gizani mi ni mbaya.
Wacha hii kitu unaona, this is who I am.
Okay. So hawa ni ma presenters, ma DJs labda ambao walikuwa na host 360.
360, 360, yeah.
Ah.
Cause hata ilikuwa inafika point unasikia venye tu nimesema mi nimetoka Mathare and stuff. Mamangu of course anaangalia mtoto wangu amefanikiwa, sasa hapa mabill zitakuwa zinalipwa hivi na hivi. Pastor akikuita show ama promoter, si wote, but kama 80% ilikuanga hivyo. Hiyo hata unaweza confirm na Wisdom juu yeye amekuwa huko.
Yeah.
Pastor akikuita show ama promoter, unaenda unapiga show, unaambiwa Mungu akubariki, Mungu atafungua njia zako. Sasa Mungu surely, si hiyo kipaji amenipatia ndio nilipie hata at least, unaona?
Oh.
So hiyo ndio kitu walikuwa nataka. Mi venye nilianza kukataa vitu kama hizo kutumika, hapo ndio kila kitu iligo wrong.
Oh. Oh, so wasanii wengi wa gospel wa huwa those days wakifanya shows hakuwa ati mnalipwa, ni ile thank you like umemfanyia Mwenyezi Mungu kazi,
Those days.
Mungu kazi.
hakuna malipo.
Na ndio nimesema staki ku mtu ani misquote.
Okay.
So nimesema sio wote, but kama 80% mimi career yangu nikiwa msee wa gospel, kama 80% of your time nilikuwanga naitwa tu kuja ufanyie Mungu, naenda tu, unaenda kufanyia Mungu, umeparara, upewi fare, unaona?
Ah.
So inakuwa ukiitisha inakuwa hao wanafanya kwa sababu ya pesa.
Ah.
Nyinyi mnataka mnaomba Mungu pesa. So mimi nimekuja hapo, hiyo huduma nimefanya already. We kuna watu wanatoa tithe, kuna watu wanatoa sadaka, kuna watu wanachangia, but patia hata msanii basi kitu kidogo aende nao nyumbani anunue unga, apatie mzazi ama apatie wenye atapea.
Ah. Upkeep ya kukuwezesha kutoa mziki zaidi ili uweze kueneza neno zaidi.
Yes. Yes.
Alright, umesikia nafikiri kutoka kwa Pozze amebainisha kile ambacho alikuwa anakutana nacho akifanya gospel. Kwa hivyo wale watu wengi ambao walikuwa wanasema kwamba oh, alikimbia gospel, ameelezea kwamba ni pressure ambayo alikuwa anakutana nayo ambayo ilimfanya akawa hana ugumu kuendelea kufanya gospel because alikuwa amefungiwa kwenye mpaka fulani kulingana na kauli yake. So tunazidi kusonga mbele, sijui vizuri kwa ndio maana yuko kwenye mseto leo kuweza kuichambua Maud Elka kwenye hiyo kazi, na mimi nimekaa vizuri sana. Ilikuwa vipi kumpata? Ilikuwa tu DM ama how did you get hold of her?
Ndio hapo sasa ndio unasikia pia ni muhimu kuwa na uongozi, ni muhimu kuwa na jina pia. So nilitumia zote mbili na tukawapata hawa wasanii.
Ah.
Yes.
Face to face bado?
Kuna wale tumepata na face to face, kuna wale tunaongea ongea tu.
Okay.
Yeah.
Awali uliongea kuhusu, umetaja ngoma ya watoto ile.
Yeah.
Uko na watoto wangapi sasa hivi?
Wawili.
Wa Mungu amekujalia watoto wawili.
Na mama tofauti tofauti.
Kwa nini mama tofauti? Mbona hukutuliza mmoja?
Ilifanyika tu. Unajua huku nje nkunoma.
Who's this lady ambao una huyu mwanadada mwenye asili ya ki is Caucasian girl? Huyu mzungu.
Caucasian always.
Oh, Mama Sonia.
Mama Sonia.
Kamoja, in short kamoja ni kapointi, ndivyo unamaanisha.
Hiyo ndio maisha.
Oh.
Wote tu ni mapointi juu si wa kwanza first born mamake Mwarabu, huyu mwingine mamake mzungu.
Oh, rangi ni ya dhao, inakaa rangi ni ya dhao.
Nilipenda napenda Caucasian always.
Mbona unapenda hiyo?
Sheria ni rangi ni dhao.
Hapana, hapana. Huwa ina happen tu.
Poze, sisi hata tukiingia kwenye Instagram yako saa hizi kwa kweli rangi ni dhao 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 dhao.
Sikia.
Aha.
Ninyi hamuangalii vizuri. Au time mnaangalia mnapata nimeweka thao, but kuna time yenye naekanga kila kitu tu.
Sasa mchumba wako wa sasa mhusika mkuu ni nani?
Ni mimi tu.
Kuna demu umekuwa ukimpost una dance naye.
Mimi najidate bro.
Eh? What about this lady that you post dancing
I'm dating myself.
Yeah,
with?
Mgani?
kuna dem ambaye wanakiss alafu unasema sio kukiss.
Amna, Hiyo ni Photoshop. Ingia vizuri uangalie. Mimi sijai mkiss.
Eh?
Na another thing, we are not dating. No, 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 no. Hiyo ni content tu tulikuwa tuna create. Mimi ni dating,
Eh.
You're single.
stima na maji.
So why don't you bring home, settle with one of the mothers of your child, of your children?
Settle down.
Yeah, that's a good point. I will think about it. Actually, I will work on it.
Good.
Yes.
Wow. It will be amazing, si ndio?
I know, right?
Wisdom?
Easy.
Swali yangu kwa Willy Paul ni kuhusu Saldido International. Saldido International ni label ya Willy Paul ambayo imechuck hits nyingi sana kwa muda ambao umekuwa mfupi, yani amefanya kazi sana kwenye ile label yake na vipaji, na akadiscover talents ambazo sisi maybe hatungewahi wasikia.
Na vipaji pia. Tumezihost hapa.
Yeah, tunafahamu kwamba kulikuwa na Clones na pia kulikuwa na Miss P ambao walikuwa wasanii ambao Willy Paul alitambulishwa kwa Wakenya kama wasanii wa Saldido International. Ila baadaye tuliona walitoka. Now that tuko na Willy Paul hapa, ni poa tusikie kutoka kwake. Je, walitoka ama aliwatimua? Yaani walijiondoa ama walitimuliwa kwenye label ama what really happened? Because tuliona hiyo exit na iliongelewa sana na Willy Paul hajai address.
Hiyo hata si kitu ya maana, but kama Clones contract yake ilikuwa imeisha, ilikuwa imebakisha kama 2 weeks. Miss P aliamua tu kuwa Miss P. So unajua mi si msee wa ku
Unajua mafans wako wanataka kujua. Yes, wanataka kujua. Wanataka kusikia kutoka kwa Willy Paul mwenyewe.
Anyway, sasa sikia, unajua always ukishakuwa mzazi wa mtu, akuwe mwizi, akuwe ni mtu ameokoka, yani akuwe na mashida zake ama nini na nini, ama uzuri wake, kuna vitu we kama baba wa nyumba hauwezi toa nje, unaona?
Yeah.
So kwa sasa naomba ni protect hao watoto
Uhifadhi.
Yeah.
wangu for now tu,
Aha.
Huyu mtoto wako Miss P alikuja aliongea vibaya, baadaye akaja akaomba msamaha, alikuomba msamaha, mkarudi nafikiri mkawa hamna ubaya.
yani yeah.
Where is she?
Na So unajua story ya The Prodigal Son?
Are you guys cool? Like
Kama unaijua then umepata jibu tu. Ni watoto wangu walirudi, wakirudi nita accept tu.
Sasa uko wapi? Unafaa uangalie mtoto wako kama anaendeleaje. Miss P ameuacha mziki?
Yuko poa, but sasa unajua tena pia mtoto akishakuwa mtu mzima huwezi kuwa unaingia kwa biashara yake yote sana.
Ah. Oh.
Yeah.
Okay. Tunaenda break, tukirudi tutarudi na ngoma gani?
Teleza.
Teleza.
Yeah.
Ya wewe na Nandy.
Yes.
Stand by. Tunakwenda kujua.
Up and more mature.
Ah.
See, and it's a good thing.
Oh, nimekuwa mature.
It's a good thing. Umekuwa mature by the way, Pose. Umekuwa mature.
Okay, okay.
Kwa time mwingine angefanya kitu ambacho nini ni mbaya, anakuambia ah, ni superstar inanisumbua. I told you it's just genuine.
Oh, superstar anasumbua.
Superstar inanisumbua. But now I'm proud of you by the way. Tumetoka mbali sana.
Asante. Yep.
He's a supportive guy, as I said, very genuine. Amenisupport sana mimi wakati pia mimi nilikuwa naanza kama presenter, tunafanya gospel shows, tumetembea na yeye by the way.
Ah. Ah, nice.
Yeah, wakati Mungu anatuinua pamoja, so I'm proud of him honestly.
Ah.
Na Mungu azidi kumprotect na amfanye grow even more.
Hey.
Amen.
Yes.
Hey, na hizi sifa mimi simwagi yangu jamani. Wow.
Wewe tunamwanga naye hapa kila siku Friday.
Wisdom, una anything ungependa kujua kutoka kwa Pose?
Unajua mimi maswali yangu tu yanakuwa ya story tu zenye sijui zinaongelewa wapi.
Ah.
Swali yangu kwa Willy Paul ni kuhusu Rayvanny. You know, watu wengi wanapenda sana combination ya Willy Paul na Rayvanny.
Ngoma zao zinakuwaga.
True.
Lakini we saw that they had a bitter fallout. Yeah, about a song that was titled Chuchuma. Because walikuwa Willy Paul anasema Rayvanny ameiba idea yake na yeye Rayvanny anasema Willy Paul ameiba idea yake. So nilikuwa nataka Willy Paul aambie mafans wake kama walisuluhisha mambo yake na Rayvanny, na should we expect to see more collabos coming from him and Rayvanny in future?
Wawili wanaua hao.
Sana sana sana.
Mtajifanya mjasikia collab ya Mario nini? Kwa hiyo album hamjasikia Mario?
Mario ni noma.
Hivi Mario ni
Kwanza Mario
Mario.
kali sana.
is one of my favorites. Hata hiyo ngoma mmefanya pamoja is a hot.
So are you saying umereplace Mario na Rayvanny ama unataka kusema nini?
Yes.
Kwa sababu swali yetu ni kuhusu Rayvanny, tulikuwa tukuje kwa Mario.
Oh, ni venye nilikuwa na promote album but juu umeinsist na wewe ni rafiki. Rayvanny ni rafiki yangu actually. Si usalimiana sana na in future tutafanya kazi.
Okay. Ah.
Perfect.
Mario anasema kwamba albamu umeweka rangi nyekundu sana. Sijui inaashiria upendo mwingi ama ilikuwa?
Hiyo ni upendo, ni upendo. Mario akona njia zake za kuonyesha upendo.
Ah.
Ni mtu very ananikubali sana by the way. 'Cause kuna siku nilikuwa naye, hiyo siku alinitafuta ndio tukarekodi hiyo nyimbo, akaniambia, kaka unajua yani mimi ningekuwa Mkenya ningekuwa yani sijui shida ya Wakenya nini.
Yani wanafaa wajivunie sana kuwa na mtu kama wewe brother. Huyo ni outsider anakuambia, unajua mi vitu kama hizo zinanipatia hope, zinani encourage na unaona.
Yeah. Aha.
So tukafanya nyimbo inaitwa Nana, just like that.
Tutaicheza Nana muda sio mrefu.
Yes.
Na Tanzania unaipenda na unapendwa pia.
Good one. True.
Yeah.
Tanzania unaipenda na kuna dada fulani kama namjua fulani hivi. Anaitwa Senyorita. Hivi Senyorita alikuwa tu DJ ama mnakuwaga special friends?
Ah, mi hata simjui beyond hapo penye yako.
DJ. Yeah.
Hata sisi yani nimemuona tu mara mbili mimi nikiwa TZ.
Hiyo tu.
Yeah.
Nyingu, Angel Nyingu alikuwa hapa kwenye show pia akakusifia sana.
Ule
Alivyokuongelea inakaa kama ambao labda wewe sasa utudadadudi.
Mzazi hivi kitu.
siku sikia akiongea ni kwa sababu ya kipaji nilicho nacho yani mpaka ana blush yani.
Alikuwa na blush akikuongelea. Ngoja. Angel Nyingu ali blush akageuka kabisa alipokuwa anakuzungumzia.
Kiti,
Haya.
Yeah.
No, hapo hamna neno.
Ati,
Ah, kweli Mungu anatenda. Upendo kutoka nje. Ah, Mungu anatenda.
Wewe na yeye mkoje?
Hatuko poa, sisi ni marafiki na yeye ni dansa hatari sana, na in future tunaangalia kufanya more projects I mean, pamoja projects. Poleni, meno moja ilitoka, kuna shida. Yeah.
Let me take you to the HQ, the headquarter, not the headquarter, but the hard question ambayo kila mmoja amekuwa akijiuliza ni kama ulimaliza tofauti yako na Bahati na Diana.
Yeah. Sijai kuwa na tofauti na huyo kijana hata kidogo. So
Baada ya kupelekana kwenye, ulionekana umefuatwa na maskari ukaenda ndani.
sijai kuwa na tofauti na yeye. Yeye ako na tofauti na yeye mwenyewe, but si mimi.
Hiyo kesi imefikia wapi?
Kesi gani hiyo?
Ambayo ilikufanya ukakamatwa na polisi ukapelekwa.
Ah, hamna kesi bro.
Ilisha.
Mimi niko hapa tu na labata.
Hamna lolote.
Hamna.
Hamna bifu, hamna chicken.
Hapana, ule ndugu yangu unakuwaje na beef na ndugu yako, mmekuwa kanisa pamoja. Ah, wananchi.
Mke wake Diana.
Mke wake hata we are not close.
Wewe na Diana not close at all.
No.
Okay. Tulifunge hili chapter.
Amen.
It's done.
It's done.
It's done.
Na tukimaliza kuna DJ Flash atatuambia ngoma gani itadondoka kutoka kwenye album, but I believe you have something maybe ya kumalizia kumwambia tu shabiki yako ambaye amekusikiza na anakufuatilia.
Waendelee kustream album. Sahii focus yangu iko kwa album because nataka in a few months ni drop another album. So focus yangu iko kwa album sahii, nataka waisupport, waistream Spotify, Audiomack, Boomplay na yani all streaming platforms.
All right.
Yeah.
DJ Flash, I think it's your time. Ukitake away wisdom.
Mi nikimalizia nataka tu kuambia wasee shukran sana kwa kuwa na sisi tangu tuanze mpaka saa hizi. Yaani tunasikia kuendelea na kuendelea, lakini time imetupa kisogo. So till next week, 411 Friday tupatane same place, same time, Wisdom Hala.
Itaendelea kesho. Yes.